Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya Swiss roll, laini sana na rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda, na kama utapenda usisahau kulike, comment na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Na kama ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kwenye bakuli utaweka egg yolks ama viini vya mayai 4, gram 60 maziwa, gram 50 mafuta, gram 40 sukari, nusu kijiko kidogo vanila. Utachanganya vizuri. Nitaandikia recipe kwa vikombe ama vijiko kwenye description box. Gram 90 unga wa ngano, nusu kijiko kidogo baking powder. Utachunga na utaweka kwenye mchanganyiko wako. Koroga ichanganyike vizuri, alafu hakikisha kuwa hakuna madonge madonge ya unga. Na baada ya hapo utapata mchanganyiko ambao uko na uzito kama huu, utaweka kando. Kwenye bakuli nyingine weka egg whites 4 ama ute wa yai 4, kisha nusu kijiko kidogo vinegar. Waweza pia ukaweka limau ama cream of tartar kama uko nayo. Kisha naanza kuweka sukari gram 60 kidogo kidogo kama hivi unavyoona, huku nikichanganya. Utaweka sukari yako mpaka umalize yote, na utaendelea kukoroga mpaka ikuwe nzito kama hivi unavyoona, iwe inajishikilia vizuri, hata ukigeuza bakuli yako haiwezi kumwagika, na mchanganyiko wako utakuwa tayari. Utachukua kidogo robo ya mchanganyiko wako wa egg whites utaweka kwenye mchanganyiko wa egg yolks na utachanganya kama hivi unavyoona. Usichanganye haraka haraka, hatutaki kupoteza hewa tulioweka kwenye egg whites zetu. Utakoroga kama hivi, alafu utaweka mchanganyiko wako kwenye mchanganyiko wa egg whites kama hivi unavyoona, na kisha utakoroga tena polepole. Kwa kutumia folding technique kama hivi unavyoona kwenye video. Na sasa mchanganyiko wangu uko tayari. Nitachukua spatula nihakikishe kuwa kila kitu imechanganyika vizuri. Na kama bado unaangalia video yangu na huja like, please like na subscribe kama ni mpya. Like zenu zitanijulisha kuwa mmependa video yangu na mnataka video zaidi. Chukua baking tray yako, weka mchanganyiko wako wa keki uliochanganya kama hivi unavyoona, alafu spread vizuri. Mimi ninatumia cake scraper kama mnavyoona kuspread mchanganyiko wangu wa keki. Unaweza ukatumia spatula, unaweza ukatumia kitu yoyote unayopenda mwenyewe. Kisha utatap bakuli yako kama hivi, utaipiga piga ili kutoa hewa. Alafu utaweka kwenye oven 180 degrees dakika 25 hadi 30 na itakuwa tayari. Kama mnavyoona imeiva vizuri, iko tayari. Utaweka nje, utawacha kama dakika 5, alafu utatoa kwenye baking tray yako. Utachukua baking paper. Ukitaka waweza ukapaka mafuta kama baking paper yako ni ambayo inashika. Kisha utageuza keki yako kama hivi. Utatoa baking paper ya kwanza tulioweka kwenye baking tray. Kisha ikiwa bado warm, utairoll kama hivi. Utairoll kama hivi unavyoona, alafu utawacha ipoe kabisa.
Ikishapoa utaifungua tena kama hivi unavyoona kwenye video. Na ikiwa imekatika katika kidogo kama hivi, kama yangu, hakuna shida. Imekatika tu kwa ndani, kwa nje iko sawa kabisa. Kisha nitachukua kisu na nitakata sides kama hivi unavyoona kwenye video. Nitaikata kipande. Alafu utachukua jam yoyote unayopenda wewe. Mimi nimeweka strawberry jam na utaipaka vizuri. Kama unataka kupaka whipping cream pia unaweza ukapaka. Kama uko na whipping cream, butter cream, kitu yoyote unaopenda mwenyewe unaweza ukapaka. Mimi nimependa tu kupaka jam. Ni kitu inayopatikana kirahisi na pia inafanya ikuwe tamu sana. Kisha utairoll tena kama unavyoona kwenye video. Kama unavyoona hakuna, haionyeshi kuwa ilikuwa imekatika kwa ndani. Kisha utakata sides ili swiss roll yako ikuwe na muonekano mzuri. Kisha kama mnavyoona sasa ninakata na iko tayari kuserve. Kama mlivyoona ni recipe rahisi sana kutengeneza. I hope mmependa hii recipe. Kama umependa usahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama wewe ni mpya usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiwekea recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.